الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika darasa yetu iliyopita wiki hii tulizungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika juhudi hizi tunasali, tunafunga, tunafanya tahajjud, tunafanya hivi, tunafanya hivi, ibada kwa jumla zote ndiyo kazi imetuleta hapa duniani. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumeletwa hapa kwa kazi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kazi hii kama tumeamini na tumekubali kuifanya, Mwenyezi Mungu asema haiendi bure, atalipa. Yeye ndiye Bwana wetu, yeye ndiye muumba wetu, yeye ndiye kila kitu, riziki zetu, dawa zetu, mavazi yetu, kila kitu ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini amejiita ni Shakir. Mwenyezi Mungu pia anashukuru kwa yale ambao, tusione kwamba Mungu anachelewa kuwa Mungu kwa sababu sisi hatujamwabudu, au Mungu hawi Mungu mpaka sisi tusujudu. Hapana, yeye ni Mungu, tumemkuta, tutamuacha, tutaishi hapa hivi, tutakwenda, tutamwacha akiwa Mungu. Na maisha huwa alhayyul qayyum, yuko hai imara, hawi mtu mzima, hawi kiwete, hawi hivi. Alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hapati ile kubumbuazi hivi kidogo, sijui amesahau. La, la, la. Alhayyul qayyum. Sasa pamoja na yote hayo na nguvu alizonazo, lakini ni Shakir, asema atatulipa yale ambayo tunakwenda nayo mbio, yale ambayo tunafanya. Subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Innal ladhina amanu wa 'amilu ssalihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannati adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Wale ambao watamwamini Mwenyezi Mungu na kufanya yale mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hao ndio watu bora, hao ndio binadamu bora. Jazaohum, malipo yao baada wakishakufa wakiingia katika akhira, jazaohum jannatu adnin, tutawapa pepo janna adnin za kukaa maisha na zilizojengwa imara. Baadhi ya makao ya peponi Mwenyezi Mungu asema katika ahadithi sahih, hii nimejenga mwenyewe kwa mkono wangu. Watu wanakwenda katika pepo kwa daraja tofauti tofauti. Sasa last week kama tukumbuka, tulianza habari kwamba inna adna ahli aljannati manzilatan, wale watu wa chini peponi, wa chini wale ambao kidogo walikuwa hapa uvivu uvivu, sala za jamaa mara zaingia mara zatoka, tuko inna sa'yakum la shatta, muko tofauti tofauti. Kuna mtu anasikia adhana anashtuka, Kuna mtu anasikia adhana anamaliza hisabu kwanza ndio afunge hisabu kwanza. Iko kuna. Kuna mtu akisikia adhan, napenda kusema hili neno kila mara, habari zile zanifikia. Kama wewe unataka kuwa msemaji mzuri, kuwa mzuri wa kusikiza, utasikia habari. Nimepata habari katika duka moja mtaa wa Eastleigh, kumeadhiniwa, vijana wametoka nje katika kufunga funga makufuli. Kuna mwanamke mmoja Mkristo hajui habari ya adhani, yeye hajui habari ya nini. Anakuja mbio akafika dukani mlangoni, wale wanafunga. Fungua kijana, nimekuletea ile pesa yako 400,000. Akamwambia never. Tukisikia hiyo sisi hatufungui. Huyu mtu atalipwa Sheikh na Mwenyezi Mungu. Wewe una deni na dhuhuri mtihani inakuja deni wakati wa adhan ndio umekuja kulipa. Lakini shetani anaweza kukwambia no, adhuhuri ni mrefu mpaka saa 9 huko. Ingia tu kidogo, maliza hesabu, chukua pesa yako. Amwambia rudi baada ya 1 hour, si tunakwenda msikitini. Baba, ni hatari hapa, mimi pesa ni mingi naisaidiwa. We don't mind. Kama itakuwa imeenda imeenda, bahati mbaya. Lakini hatuwezi kufungua duka baada tushafunga kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya. Tunajifanya tu, lakini sisi ndio watu bora tuliomsikiza Mwenyezi Mungu, tuliomsujudia Mwenyezi Mungu, tuliorukuu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Haya mambo Mungu atalipa Subhanahu wa Ta'ala. Tuenda vizuri. Sasa yule maskini ndiyo tulipoanzia darasa, tuliachia hapo. Yule maskini wa peponi, yule ambaye kidogo ndio ataswali, lakini mpaka apokee hisabu kwanza, afunge hisabu ndio afunge duka. Kuna yule wanaambiana pale, si tuko wengi hapa, tuwezi funga sote. Watu watatu wataenda kusali, warudi waende watu watatu wengine. Iko hakuna? Anauliza tu siku ubaya. Iko hakuna? Hii ni tofauti ya imani. Na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atalipa watu kwa kiasi cha walivyoitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameweka mtihani, ameweka biashara ndio riziki yetu, na ameweka adhuhuri iko, sio dakika mbili, iko ya kutosha. Tunaweza kusali, tunaweza kusali jamaa nyingine namna hii. Lakini yule amwambia mama, rudi na pesa, rudi hapa baada ya saa 7:30, 8 kasorobo namna hii. Kijana, mimi nitaibiwa, watu wananiona nimefura na hii zote ni pesa. I don't mind mami, wacha zikibiwa, bahati mbaya hazikupangwa kufika hapa, mimi siwezi kufungua duka. Sisi Waislamu, ikipiga hiyo nyimbo unasikia hiyo rhythm, unasikia ikiingia hiyo, hakuna kitu kinaturudisha nyuma na swala. Na kuna mtu aswali asubuhi, salati alfajiri saa 2, wako hakuna. Saa 2 asubuhi anasali. Ya Allah. Oh, time eh? Ya Allah. Lakini akiwa ana safari ataka kuamka kwa time, ataweka zile alarm. Hiyo alarm itajua kama haikumwamsha mzee. Itawekwa ile ya kurepeat ile T1 hii baada hii baada hii mpaka amke. Lakini kwa sala, wallahi leo sikusikia adhana, a'udhu billahi minash shaitani. Shetani ni wewe. Shetani afanye nini? Shetani Mungu hakusema minal jinnati wa nas. Kuna watu ni mashetani. Inapiga adhana, la la. Mimi nafikiri iko mvua nje, wafikiri hujaiona. Lakini ingekuwa ni safari yako na time imefika, mvua ni problem kwako kweli? Sasa wewe mwenyewe kaa nyumbani, jipime imani yako. Kwa unaambiwa katika hikma, wanavyoni wakubwa wanasema kama ni athari au ni hadith, lakini ni maneno yamesemwa katika vitabu vya dini.
Ukiwa wewe hapa duniani wataka kujua cheo chako kwa Mwenyezi Mungu, si mtu unakaa hivi ninavyokwenda mbio na swala zangu na kufunga na saumu na hivi, haswa mimi rekodi yangu huko juu iko vipi? Wanaviona kwamba usipate shida. Ukitaka kujua rekodi yako iko vipi, wewe angalia rekodi ya Mungu kwako iko vipi. Ikilia simu na adhani, kitu gani unachukua kwanza? Kama simu tu ya Sheikh Juma Amir hatamuona msikitini, lakini kuna simu wallahi, wakati mmoja naswalisha msikiti mwingine, sio hapa. Allahu Akbar, lakini sasa macho yaona, ikalia simu. Kwa kulia simu nikapeleka peleka macho kwa namna fulani, nani huyu? Nikaona mtu anayepokea, katoa, kaangalia, kashtuka tena, kaangalia, kashtuka tena, akatia mfukoni, akatoka ndani ya swala, kaenda zake. Nikampata, lakini baada ya muda mrefu, Sheikh, ulivunja swala ukatoka. Ilikuwa yatoka Amerika. Yule ni mtu alikuwa tuna deal na yeye biashara. Sasa kwa hivyo ukiambiwa ni mushrik na Mungu wa Amerika na Mungu unakataa. It's simple. Wataka kujua kwa Mungu wewe uko vipi, rekodi zako ziko vipi, faili zako ziko vipi? Angalia rekodi za Mwenyezi Mungu kwako yuko vipi. Amekukataza mambo mangapi, umefanya mangapi? Kwa hivyo ndugu yangu, leo si siku ya adhabu, leo ni siku ya janna. Sasa yule maskini kabisa katika pepo, la yandhuru fi mulkihi, si nyumba zake, utawala, ufalme wake. Kule hakuna kutawala nyumba, store, ati mti, kivuli cha mti wa bustani yako. Bustani ile siku napenda kuweka miti, kivuli chake ni 500 years kucross, tena mwendo wa farasi. Hakuna maskini kule, hakuna mtu taabani taabani, hamna. Sasa mtu ataangalia ufalme wake, masiratu alfai sana, mwendo wa 2000 years. Kama mtu anaweza kucross kwa miguu, wewe ndio unaangalia. Kwa nini kitu nataka kusema hapa ilivyofahamika hapa, ukiwa duniani kile ulicho nacho unakiona ni kile uko nacho saa hii. Naweza kuona saa, naweza kuona simu, naweza kuona nguo, naweza kuona kiatu, lakini vitu viko nyumbani ambavyo ni vingi zaidi. Akaunti yako benki huioni. Kuna mtu asema natamani kuona zile noti zangu zimewekwa wapi kule benki. Si kazi yako, zinaonekana na mtu mwingine. Mke wako wewe uko hapa msikitini, wife yuko nyumbani, wewe humuoni, yeye hakuoni. Kutoa picha hivi utaona kifua, lakini mgongo huko na tuelewana vizuri. Lakini akhira mambo yatabadilika. Ule mulk, ule utawala utakaokuwa nao, ardhi zako, majumba yako, vilazi zako, mabustani yako, kwa mwendo wa miaka 2000 hiyo masafa utakuwa unaona kama vile unavyotizama kitu hapa. Hiyo jamani, mambo makubwa sana, si mambo ya kutubabaisha. Inna fil jannati la ghurafan, katika pepo, hadithi ya al-Imamu Ibn Hibban, katika pepo kuna zile vyumba, haya ni mapalas, yura dhahiruha min batiniha, ukiwa ndani kutaka kuona nini hiyo nini hiyo, huna haja ya kufungua milango, huna haja ya kufungua mageti, peleka macho utaona kitu ambacho chaendelea nje. Ukipewa hapo utapata wazimu taratibu. Ya Rabbi, basi nilimwambia mtu hapa mwenzangu, katika pepo wanawake walioko kule, lao angeweka guu lake akatoa duniani, dunia ingeng'ara yote kwa sababu ya guu lake. Sasa wewe wamtaka mke huyo bedroom hapa? Ngoja huko.
Ikiwa duniani wewe utapewa kwamba kilioko nje ya ukuta, nyuma ya ukuta unakiona, ukimwona mwizi ansimama huku na mmoja ansimama huku na yule ana gani atoa yuko kule, utatawadha kweli? Ha? Itawezekana? Nduru yake ile utapiga, hata shetani atakimbia. Kwa hivi ndugu zangu, aaddaha Allahu Ta'ala, vitu vyote hivi Mwenyezi Mungu ambaye ni karimu sana ameviweka liman alana alkalam, kwa mtu ambaye husema na watu vizuri, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin wa qulu qawlan sadida. Ukisema na watu wasema maneno mazuri, huudhi watu. Ukisema na watu unasema kwa adabu. Ukisema na mkubwa stage yake, ukisema na mzee stage yake, ukisema na mwenzako sio ile tunampiga kelele, umeona bwali ya jana, wallahi kwa nina zake yule alitufunga bana, mbwa yule kelb yule mbwa kelbu shekhe tena. Kwani timu gani? Timu yetu bana, nino ligi yetu ya London. Wanajua wewe kuwa umo katika hiyo ligi? Hao jamaa London wanayo habari kuwa wewe umo. Unasema vitu vyako vyenu, wewe na nani? Kwa hivi Mwenyezi Mungu atampa thawabu ya daraja hizi liman alana alkalam, kwa mtu anayesema kwa busara, maneno mazuri. Inasemwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale maneno mazuri ni sadaka. Wewe ukisema na mtu maneno mazuri ni sadaka umetoa. Mungu anaweka hizo kwa sababu kusema ni kila siku. Wa at'ama at'am, yule mtu ambaye aweza kumpa mtu, kumsaidia mtu chakula, Mwenyezi Mungu atampa daraja hizo. Wataba alqiyam, wataba alqiyam. Sio kama yule ambaye Mtume amesema, waambie masahaba, kuna bwana hapa among you people alikuwa akiswali tahajjud, alikuwa na hivi, ameacha. Lakini wataba alqiyam, akimaliza Jumatatu, Jumanne imeingia kidogo, Jumatano imeingia, Alhamisi ameswali, Ijumaa ameswali, lakini sio yule ambaye anangoja tarawehe mpaka tarawehe peke yake. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anacheka. Katika baadhi ya hadithi tunaambiwa Mwenyezi Mungu anacheka kumuona mja wake. Ameitangaza tatajafa junubuhum anil, wale ambao wanaamka usiku, akatoka katika blanketi lake kwenda kufanya tahajjud raka 2, raka 4, raka 3. Mungu ankuachia wewe hisabu, adhuhuri hisabu 4, subhi 2, lakini tahajjud, dhuha, sali vile unajisikia. Ukatoka tatajafa junubuhum anil madaji. Si thawabu, si mambo makubwa, hukuambiwa ubebe jabali. Inna hadha dini yusr, dini hii nyepesi sana, usileta shida. Mwenyezi Mungu anakuangalia. Weather kama ya jana juzi usiku ilikuwa kidogo baridi, sio sote tuko facilitated tu maji ya moto, maji ya hivi, maji ya hivi, ukaenda ai, subhanallah, leo maji hapana, lakini hapana, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillah. Mwenyezi Mungu anacheka kwa furaha. Wewe ukiambiwa umchekeshe mke wako, unaona umefanya jambo kubwa, anacheka Mwenyezi Mungu kwa sababu yako, anafurahi kwa sababu yako. Subhanallah. Hakufurahi kwa sababu umeondoa jabali kutoka Kariakoo kupeleka Hurlingham kupeleka wapi? Umeinuka kutawadha peke yake, hujaswali hata. Mungu anacheka wakati wewe unatawadha. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atujalie ni sisi inshallah. Sasa wa at'ama at'am, hukuambiwa kufanya karamu. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Leo nyumbani yo mmoja wetu kila sisi, ukiangalia ile chakula ambayo umekula na umewacha, ambayo itakwenda kwa dustbin, wanaweza kula watu wawili na wakashiba. Kuna watu hawali kama wewe, wanakula tonge mbili tatu, wanasema na maji, anasema alhamdulillah. Wewe mpaka mzee yuala utafikiri ataka kuteka off ile, atakaruka.
Katika sinia moja rangi zote, kichumbari iko, machari iko, tomato iko. Wala tusaluna yawma idhin anin naim. Mungu atauliza hizi mnakula namna hii. Huna kuku wewe nyumbani? Toa sadaka shekh. Tenda vizuri. Wa at'ama at'am, akaweza leo kabla hajakuja msikitini amepata senti kidogo, ametoa nusu kilo unga, ametoa nusu kilo. Leo sisi tunakula ile kahawa cappuccino. Yes, hiyo ndio ya kunywa wazee. Kwa nini? Maziwa tupu. Hii maziwa tupu ambayo umekunywa wewe, ungeitoa sadaka vingekunywa watu saba. Ni kweli si kweli? Lakini fakhri yako ni wow. Wala tusaluna yawma idhin kulu washrabu wala tusrifu. Kunyweni na adabu, kula na adabu. Kwa hivi watabaa alqiyam, ukafuatanisha qiyamu laili chako. Ndio leo umechoka, lakini ukaacha siku mbili, siku ya tatu ukaendelea, umesikia kidogo, umekuja una dhiki. Nabii Muhammad amekataza watu wasifanye ibada wakiwa wanapata usingizi mwingi na nini. Utatukana Mwenyezi Mungu bila ya kujua wewe. Utasoma aya ya mbele nyuma, ya nyuma mbele. Kuwa swali na fahamu zako kamili, naenda vizuri. Kwa hivi wasalla billaili wannasu niyam, watu ambao wana ile kuswali usiku na wenzi wao wamelala, unapata thawabu nyingi sana. La maudhi'u sautin fil janna, kiasi cha pahali pa kuweka kiboko chako au bakora tu, kipande tu. Wewe unaweka bakora, ukiweka nyumbani unaiweka katika eka ngapi? Bakora moja, fimbo moja. Sasa hiyo sehemu inayokaa fimbo au kiboko, khairun mimma baina samai wal ardh, kheri zake katika siku ya Kiyama ni bora kuliko baina ya mbingu na ardhi, dunia yote hii. Ukipewa nafasi hii kama ya kuweka kiboko ndani ya jana katika pepo, katika baadhi ya hadithi wasema ni bora kuliko dunia yote. Inshallah Mwenyezi Mungu atupeleke katika janna. Kuingia ndani ya janna ni thawabu nyingi, ni mambo mengi. Bado hatujataja chakula cha huko, hatujataja maji ya huko, hatujataja vile. Sasa vituko kabisa ni mademu wa huko, nao pia hatujataja. Lakini nafikiri siku hiyo itabidi tutawadhe mara mbili, kwa sababu kule mambo subhanallah. Salamu alaikum.